Katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza tukazitumia na kuzifahamu comparison operators. Jina langu ni Meda Abdul Mohamed kutoka SomaTaaluma, na tunapozungumzia comparison operators, hizi ni zile operators ambazo zinatumika kuweza kucompare baina ya vitu viwili au zaidi. Na tumesema kucompare maana yake tunakusudia kwamba kulinganisha baina ya vitu viwili au zaidi. Lakini katika basic example yetu tutakwenda kuangalia vitu viwili. So tunaweza tukawa tunayo pengine A ni sawasawa na 10, lakini vile B ni sawasawa na 5. So tunaweza tukawa tuna answer yetu ambayo ni sawasawa na maybe A is equal equal. Hii ilikuwa ni assignment operators, lakini ziko mbili, hii itakuwa ni comparison operators ambayo tunakwenda kucompare kama itakuwa ipo sawa sawa, ambapo hapa tutakwenda kuandika B, alafu tunakwenda tuna print, tutakwenda ku print answer yetu. So jawabu katika comparison operators most of the case itakuja ni boolean, true or false. Bila shaka unazifahamu vizuri kwa sababu tushazisoma katika lesson zilizopita. So tukirun tumepata false kutokana na kwamba A na B sio sawa sawa. Lakini kama tutaibadilisha A, tutaifanya ikawa ni sawa sawa na B kiuhalisia, na tutapokuja kuirun program yetu tumepata true kutokana na kwamba hii ipo sahihi. Kwa hivyo hii ni operators ya mwanzo ambayo inatumika katika comparison ambayo inafahamika kama ni equal to. Lakini ya pili tunayo not equal to. Sasa tunataka kuangalia hapa, maybe hii sasa hivi inatakiwa irudi pale pale iwe ni 10. Instead ya kuwa tuna equal mbili, tutatumia acceleration ambayo ukitumia shift na nambari 1 katika keyboard yako itakuja. Hapa tunakwenda kumwambia sasa ni not equal to, A is not equal to B, kwa maana ya kwamba A sio sawa na B. Tutakapo run tumepata jawabu letu true, na hata ukiangalia ni kweli kabisa kutokana na kwamba A na B ni nambari mbili tofauti. Lakini vile vile tunayo maybe tunazo greater than, tunazo less than, tunazo greater than or equal na less than or equal, ambazo hizi itakuwa ni kazi yako wewe na assignment yako wewe kwenda kuziangalia. So upande wa greater than itakuwa ni iko hivyo, upande wa greater than or equal inaandikwa hivyo, na upande wa less than itakuwa inaandikwa hivyo, na less than or equal zitakuwa zinaandikwa hivyo. So hii itakuwa ni assignment yako wewe kwenda kuziangalia hizi zinafanya kazi vipi, lakini ni same kama ambavyo unazitumia kwenye hesabu, zinafanya kazi sawa sawa. Labda tuchukue mfano mmoja rahisi kabisa kuweza kuangalia. Maybe tunaweza tukaandika tunayo variable yetu ambayo inafahamika kama ni password ni sawa sawa na SomaTaaluma. Then unamwambia hapa pengine user underscore password ni sawa sawa na input, alafu unamwambia user please enter your password. Unamwambia user aingize password yake. Then tunakuja kuangalia hapa, tunahitaji kuweza kufanya comparison. So tunaweza tukaandika directly, tusibind katika variable, tukamwambia print, tukamwambia maybe user underscore password ni sawa sawa na password. It means hapo tutegemee jawabu letu lije true kama itakuwa password ambayo iliyoingizwa ni sahihi. So nita comment hii answer ya mwanzo kwa ajili ya kuweza kuiprint na nitairun program yetu. Baada ya kurun ameniambia please enter your password. Hii password nitaingiza Mohammed instead ya kuingiza password. Imeniambia false kutokana na kwamba password sio sahihi. Lakini nitairun tena program yetu. Na sasa hivi nitakwenda kuingiza password ile ile iliyotakiwa ambayo ni SomaTaaluma. Automatically imekuja imeniambia true. Kwa hivyo tunaweza tukazitumia comparison operators katika mazingira tofauti tofauti, na tutazidi kuweza kuzitumia katika lesson ambazo zitakazokuwa zinafuatia.